Wamalizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Vifungo vyao.
Mikate ikiwa ni chakula pendwa kwa watu wengi duniani, imekuwa ikitumiwa na jeshi la magereza kuwafundishia wafungwa ili wachane na tabia mbaya za uhalifu, kama anavyoelezea mtaalamu wa kuoka mikate katika kiwanda cha mikate cha Msalato baada ya kuhojiwa na PHQ Habari kwa siku za hivi karibuni.
Kwa majina naitwa namba 4900 Address Lucia Alphonse Tem. Niko hapa kiwanda Msalato, sehemu ya uzalishaji. Hapa kiwandani tunazalisha vitu mbalimbali pamoja na wanafunzi wetu ambao ni wafungwa. Tunazalisha mikate ya aina mbalimbali. Kwa mfano, tunazalisha mkate aina huu. Tunazalisha mkate kama huu, mkate wa ufuta. Ni mkate mzuri mtamu ambao una mchanganyiko wa maziwa, una mchanganyiko wa mayai, ufuta na vitu mbalimbali, ingredients mbalimbali ambazo zinatia ladha mkate huu. Ni mtamu sana. Pia tuna aina nyingine ya mkate unaitwa mkate wa snail, huu hapa. Pia mkate huu ni mzuri, yani ni mzuri sana, una testi nzuri. Tunawakaribisha wote ambao mnaopenda kuja kujumuika na sisi. Tunatengeneza keki mbalimbali. Kuna keki ya aina hii, tuna keki za vipande, vipande vyenye muonekano tofauti tofauti jamani. Vipande vyenye aina ya star. Tuna aina nyingine ya vipande ambazo ni vya aina hii. Hizi zote ni aina za keki tunajaribu kutengeneza za aina mbalimbali kwa sababu kuwafundisha wanafunzi wetu kupata maarifa ya kutengeneza design mbalimbali za keki, sio tu za birthday. Tunatengeneza, tunapokea oda. Wanafunzi wetu pia ni wazuri, wanajua kutengeneza. Pia tunatengeneza mkate keki kama tunavyoita, kama mkate huu unavyoita. Una pande mbili, ni aina mbili za mikate. Mkate keki pia nao upo, ni mzuri. Tunatengeneza scones kama unavyoziona, tunatengeneza jamani, wana Msalato wote karibuni. Tunatengeneza pia maandazi. Maandazi yetu kama mnavyoyaona yana ubora, ni mazuri. Tunazalisha mahali hapa pia. Achilia mbali maandazi, pia tuna mikate ya shape na aina mbalimbali yenye ladha mbalimbali kama hii mikate miviringo, inaitwa mikate ya miviringo, tunaitengeneza mahali hapa, tunaizalisha. Pamoja na hivyo, uzalishaji huu haujalenga tu kuzalisha kwa ajili ya kula, pia tunazalisha kuwahudumia jamii yetu ya hapa karibu iliyotuzunguka. Lakini lengo na madhumuni la kiwanda hiki ni kuwafundisha wafungwa ambao ni wanafunzi wetu. Tunawafundisha uzalishaji wa aina mbalimbali za mikate. Kwa mfano hiyo mikate ya ufuta, mikate ya snails, mikate maandazi, scones, ili watakapomaliza muda wao, watakapomaliza vifungo vyao, watakapofika uraiani waweze kujitegemea, waweze kufanya biashara mbalimbali za hata kama wasipokuwa na mtaji wa kuzalisha wenyewe, kwa sababu watakapomaliza tunawatunukia vyeti kwamba wakigraduate kujifunza hapa tunawatunukia vyeti, maana wakishaelewa tunachukua wanafunzi wengine tena tunawatrain, wanaelewa, wanapewa vyeti mbalimbali ambavyo watakapotoka wanaenda kuvitumia kuomba ajira mabekari mbalimbali, kuomba ajira kwenye viwanda vidogo vidogo, kuwa wajasiriamali. Wanaondokana na ile tabia ambayo waliotoka nayo huko ya kiuhalifu inaisha, kwa sababu wanakuwa wameshapata kipato, wameshapata namna ya kuweza kuwaingizia kipato pasipo kutumia njia haramu tena au njia tofauti. Jamani, tunawashukuru sana. Pia tunaomba watu mje, wana Msalato na sehemu mbalimbali, mje mtuunge mikono, kwa sababu bidhaa zetu hizi tunatengeneza tu sio za kula wafungwa, wala sisi pia za kula sehemu mbalimbali tunasambaza masokoni kwa ajili ya walaji, tunauza. Tunakaribisha sana.
Ukiwa mwalimu wa wanafunzi hao kwa maana ya wafungwa, lakini pia uko katika jamii pamekuwepo na baadhi ya watu ambao bado wana mtazamo hasi kwamba mtu akishafungwa hawaamini kwamba anaweza akarekebika na kuacha uhalifu. Unawaambia nini wanajamii ambao bado wana mtazamo hasi huo dhidi ya wanafunzi wetu ambao kimsingi wamebadilika na wameelimishwa kama ambavyo umeweza kuelezea hapa?
Kwa Kwa jamii kwa ujumla inapaswa kutambua kwamba gerezani, kuondoa kwanza ule mtazamo hasi walionao jamii kwamba wanaamini gerezani ni mahali pa mateso, gerezani ni mahali pa manyanyaso, gerezani ni mahali ambapo hapana uhuru, lakini la hasha. Sasa hivi gerezani ni mahali sahihi ambapo tunarekebisha, tunafanya urekebu kwa wanafunzi wetu, kwa sababu hapo zamani hata jina la wafungwa hawaitwi wafungwa, ni wanafunzi, kwa sababu sisi ni walimu wao, tunawafundisha vitu mbalimbali. Tunawafundisha kwa mfano mzuri ni hapa bakery unapopaona, unaona wanafunzi wetu wanafanya uzalishaji wa mikate kwa namna tofauti tofauti na mikate ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo watakapotoka hapa wanatoka na ule ujuzi na ile knowledge ambayo inaenda kuwasaidia katika jamii, kuleta maendeleo zaidi katika jamii. Badala ya kwenda tena kuwa kurudisha nyuma maendeleo, wanaenda kuleta maendeleo na kuleta mabadiliko katika jamii, na pia wanaenda kuwa mabalozi wazuri katika jamii, kwamba jamii itaona kwamba watu hawa walienda kurekebishwa na wakarekebika, kwa sababu wataenda uraiani na watakuwa wanafanya shughuli mbalimbali. Kwa mfano, wengine watafanya kilimo, wengine watafyatua tofali, wengine watafanya shughuli za ushonaji, wengine kama hawa kwetu watafanya uzalishaji kama mikate, maandazi, scones. Kwa hiyo jamii itapata maendeleo zaidi kupitia wanafunzi wetu tunaojumuika nao. Tunawashukuru jamani.
Wafungwa pia nao ni watu, japokuwa walishatengwa. Wafungwa ni nduguwe, jamaa zetu tunawathamini, yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao.
Kimsingi nafsi ya binadamu au saikolojia ya binadamu ni tata. Inawezekana baadhi ya wanafunzi wetu ambao wamepata mafunzo mazuri hapa kiwandani wakatoka mwisho wa siku kaachiliwa, lakini wakarudi uraiani na kuendelea na uhalifu. Unawaambia nini wanafunzi wa namna hiyo ambao badala ya kufanya shughuli halali wanaendeleza kufanya shughuli haramu, ili hali wana maarifa ambayo yanaweza kuwasaidia kupata kipato halali?
Tunaamini kwa elimu tunayoitoa, yani tunaamini mtazamo chanya kwamba wanafunzi hawa wanaporudi uraiani hawawezi kurudi kwenye yale matendo ya kiovu kama kutenda hayo matendo haramu, kwa sababu elimu wanayoipata ni elimu ya kutosha, ni elimu ya kuwaondoa kwenye zile fikra hasi za kuamini kwamba kufanya njia za shortcut ndio kufanikiwa, lakini tunawafundisha kwa vitendo namna ya kuingiza kipato kwa njia rahisi kabisa bila kufanya hujuma, na namna ya kufanya haki na kupata kipato chako kwa haki kabisa bila kujiingiza kwenye mambo ya kihalifu. Naamini kabisa wanafunzi wanaotoka hapa, kwa sababu pia wanapata na vyeti, kwamba vile vyeti vinawapa motisha na morali kwamba wanaamini wakifika uraiani wanaweza kuomba kazi mahali wakaajiriwa, pengine wengine wakawa wajasiriamali wenyewe kama wenyewe kwa sababu ya ujuzi unaotolewa. Kwa hiyo tunaamini kwamba imani yetu ni kubwa kwamba wakifika uraiani hawawezi kurudi, kwa sababu tunatoa semina mbalimbali, elimu mbalimbali zinazowahusu namna ya kujitambua, kwa sababu tunaamini kwamba wale wanaoenda kurudi kwenye vitendo vya kihalifu wanakuwa bado hawajajitambua kiufahamu, lakini tunawapa elimu ya kiutambuzi, kufahamu na kuwapa madhara ya kwamba watakapokwenda tena na kurudi, madhara yatakayowapata. Kwa hiyo wengi wanajiepusha na madhara hayo. Kwa hiyo tunaamini hawawezi kurudi tena.
Mungu, nimekuja hapa kufanya kutumikia adhabu, lakini sasa najifunza vizuri, nimeelewa kutengeneza mikate, na hata nikitoka hapa naenda kufanya mambo yangu huko, na hata kuajiriwa na ajiriwa, hata na mimi tu mwenyewe najitengenezea mazingira, naendelea na kazi hii nzuri. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo la heri sana.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, walimu wangu wananifundisha vizuri, nimeelewa hii kazi. Kwa kweli hata nikimaliza kifungo changu pale nje pale nategemea kwenda kuifanya hii kazi kwa kunufaika na kipato kidogo kidogo cha kukidhi mahitaji yangu madogo madogo. Kwa kweli namshukuru Mungu, ni jambo la rehema.
Kwa sababu nimefundishwa na walimu wangu kutengeneza hizi mikate, mandazi, skonzi, mikate keki na keki pia. Nashukuru sana. Baada ya kifungo hiki nikimaliza, hii itakuwa ni sehemu ya ajira na itanisaidia mimi pamoja na familia yangu na jamii inayonizunguka.
Magereza Tanzania, jeshi imara za kurekebisha wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Oh, jeshi imara ili wamaliza vifungo vyao.
Penye mafanikio kuna changamoto. Ni changamoto zipi mnakumbana nazo katika kuwafundisha wanafunzi wetu hususan katika upande huo wa utengenezaji bidhaa mbalimbali ikiwemo mikate, keki na mambo mengine?
Changamoto tunazokumbana nazo in such sio kama tu changamoto, yani changamoto ni kwamba wanafunzi wetu wanakuwa wanakuja kwa, yani sio wale ukasema eti wanakuwa permanent wanadumu, hapana, kwa sababu kuna wengine wanamaliza muda wao, wanapaswa sasa wakajitegemee kwenye jamii, wakafanye kile walichofundishwa wakakitumie. Hivyo kila muda tunabidi kuwa na wanafunzi wapya, kila muda wanafunzi wapya. Kwa hiyo unabidi tena kama mwalimu kuanza kufundisha upya, kuwaelimisha upya, kuwapa maarifa mapya ili kuweza kuendelea nao tena. Kwa hiyo naona hiyo tu ndo changamoto iliyopo kwa wanafunzi, lakini wanaelewa na wanafundishika vile tunavyowafundisha, tunashukuru.
Na mwisho, nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi la magereza Kamishna Jenerali Jeremia Yoram Katungu?
Ombi langu ni kwamba tunamuomba mkuu wa jeshi aendelee kutia mkwazo, yani kutilia mkazo masuala haya ya urekebu, kwa sababu wanafunzi wetu wanahitaji kufundishwa zaidi, nyenzo mbalimbali ziendelee kuboreshwa na kuletwa zaidi, vifaa viendelee kuongezwa ili tuweze kupokea wanafunzi wengi zaidi, kwa sababu kulingana na vifaa tulivyonavyo na eneo tulilonalo tunapokea wanafunzi wachache kwa sababu ya vifaa na eneo la uzalishaji. Lakini pindi watakavyoendelea kuboreshwa na kuongezwa zaidi, tutapokea wanafunzi wengi zaidi na wengi watakuwa na ujuzi wa kutosha.
Asante sana.
Nyie wabanaji muwepo hapa kule.
Magereza Tanzania, jeshi imara za kurekebisha wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Oh, jeshi imara ili wamaliza vifungo vyao. Wafungwa pia nao ni watu,
Tunawathamini
japokuwa walishatengwa.
jamii zao,
Wafungwa pia nao ni watu,
tunawathamini
japokuwa walishatengwa.
jamii zao.
Wafungwa ni ndugu we, jamaa zetu tunawathamini, yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao.
Wafungwa ni ndugu, jamaa zetu tunawathamini, yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao.
Wafungwa ni ndugu we, jamaa zetu tunawathamini, yahitaji
Wafungwa ni ndugu, jamaa zetu tunawathamini,